Mabibi na mabwana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Khalifa Sadik Hussein. I'm the NGAAF coordinator Isiolo County. Sitakuwa na mengi leo kwa sababu muda umeenda. Kuna msemo mtaani wanasema pesa haipendi kelele, si ndio? Ni muda wa kuzungumzia masuala ya pesa. Kwa hiyo tutulie dakika 3 tu ili tuweze kuendelea. Sawa sawa. Nimekuwa nikizungumza hili kila mara, lakini it is very important pia hapa nirudie. Kwanza niwashukuru watu wa Chari Ward kwa kutukaribisha katika ward hii ya Chari. It is my first time nimefika hapa Chari Ward. Nimeona the love, the hospitality ya watu wa Chari. It's amazing. So asanteni sana kwa makaribisho na mapenzi yenu hapa Chari. Ningependa kuwafahamisha kwamba katika hii kit yetu ya NGAAF, najua tuko hapa kwa sababu ya NGAAF na pia the county government of Isiolo is also here. Kama tunavyojua kuna kuwaga na allocation kwa different counties kutoka katika ile kit ya NGAAF, na ningependa kuwafahamisha kwamba kama hamjui ama kwa wale ambao wanajua, ningependa tu kurudia kuambia kwamba NGAAF in Isiolo County, katika Kenya nzima counties ambazo zinapokea na NGAAF pesa inapeana kwa county kulingana na the number of constituencies a county has. For instance, let's say Nairobi iko na 17 constituencies, si ndio? In a financial year Nairobi inapokea over 200 million. Isiolo in a whole financial year inapokea only 20 million. Na hii 20 million sio yote inaenda kwa kina mama ama inaenda kwa vikundi. Imegawanywa into five different sectors. Remember we have bursaries and scholarships ambao najua Chari pia ni beneficiaries wa hiyo kit. Leo nimefika Women Economic Empowerment program ambayo inafaidisha wakina mama ambao ndo leo wengi wenu mko hapa kwa ajili ya hiyo kit ama that sector ambao today we are going to issue checks to over 16 groups za kina mama na vijana. Hiyo ni 1.6 million ambao kila group itapokea 100,000 each. We also have a different sector tunaita value addition, pia inapeanwa kwa vikundi. We have the countrywide sector ambayo ina deal na hizi vitu mnaziona hapa. We have the tents, we have the chairs, the generators ambazo watapatiwa beneficiaries pia. And last we have the civic ambayo tunafanya awareness about the programs zinafanyika kwa NGAAF na other affirmative ama government policies and programs. So kwa hayo mengi na machache ningependa kuendelea kuongea, lakini kwa sababu ya muda niwafahamishe tu kwamba Chari Ward imefaidika vizuri sana kwa kit ya NGAAF. Huenda ikawa mnajiuliza kwamba ni muda mrefu tu, maybe mheshimiwa amekuwa kwa serikali hajafika hapa, pesa ni kidogo, lakini the good thing ambao watu wa Isiolo wako nao ni kwamba you've got a very creative a leader, the women rep, eh? Ameshaona kwamba the resources that she has are very limited, are very scarce, eh? Akaona kwamba atafanya nini ili aweze kuwasaidia watu wa Isiolo, akapartner together with the county government of Isiolo. Ndo mnaona kila sehemu tukitembea tunakuwa pamoja na county, tumeshikana pamoja ile kidogo yetu na ile kidogo kutoka kwa county ili kuweza kuwasaidia wananchi wa Isiolo. So kwa hayo
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.